Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, nimekuwa nikizungumza kwa habari ya agano, na Mungu anisaidie niseme kwa haraka haraka, lakini pia unielewe kwa sababu muda wetu umeenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unielewe, kwa namna ambayo Roho wa Mungu alikusudia kusema na wewe. Okay. Nilisema agano ni chombo kinachotawala, lakini agano ni chombo kinachomiliki anayetaka na asiyetaka. Agano ni chombo au ni nguvu inayomtawala anayetaka na asiyetaka, anayekubali na asiyekubali. Agano linaweza kutawala, na ndio maana unaweza ukaona kuna watu ambao wanasema Yesu sio Mungu, lakini hawamkubali Yesu kama mwana wa Mungu. Lakini pia maandiko yanazungumza kusema ndiye atakayehukumu ulimwengu, iwe wanataka iwe hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiye aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe, kuukomboa ulimwengu. Lakini ndiye mwenye jina bora linalopita majina yote, ambao wanadamu yeyote hawezi kutumia jina jingine kufukuza mapepo au kufukuza magonjwa, ni jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachompatia haki ni lile agano. Agano ndilo ambalo linampatia haki, ndilo ambalo lina nguvu, na ndilo ambalo linampatia nafasi kwa anayetaka na asiyetaka, kwa anayemkubali na asiyemkubali. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka uelewe, nataka utengeneze watu ambao watawatawala wasiowataka na wanaowataka, ambao watasimama juu ya wanaokubali na wasiokubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wasiokukubali vitu vyao utakuwa navyo, nafasi yao utakuwa nayo, lakini afya yao wataitaka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zile wanazotaka kubarikiwa mpaka wakutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu agano linatoa haki ya kubarikiwa au kutokubarikiwa, ya kufanikiwa au kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ujue agano linamtawala aliyepo na asiyepo. Agano lina nguvu ya kumtawala aliyepo na atakayekuwepo. Halimtawali huyu aliyepo peke yake, halimiliki huyu aliyekubali peke yake, halimiliki huyu aliyepo sasa peke yake, lakini linamiliki na yule ambaye amezaliwa na ambaye hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Agano lina nguvu hizo, na ndio maana unapoingia agano na Mungu lazima uelewe umekabidhi maisha yako, lakini umewakabidhi na watoto wako, lakini umekabidhi na vijukuu vyako, lakini umekabidhi na vitukuu ambavyo hujaviona leo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana leo una watoto au leo hauna watoto, lakini watoto ambao utawazaa wanazaliwa wakiwa chini ya agano. Na ndio maana watu wengi wanapitia maisha ambayo hawakuyachagua wala hawayataki, na kinachowafanya wapite kwenye hayo maisha ni kwa sababu ya maagano walioweka baba zao, ni kwa sababu ya maagano ambayo walifanya waliokuwa kabla yao kwenye hiyo nafasi. Na ndio maana hayo maagano yanawafunga, haijalishi wanakubali au wanakataa. Na ndio maana watu wengi wanaishi maisha ambayo hawayataki. Ni agano linawalazimisha, agano lina nguvu ya kulazimisha, iwe umetaka au haujataka. Na ndio maana unaweza ukasema hutaki shetani, lakini unakuta una mapepo. Unaweza ukasema hutaki shetani, lakini unakuta kwenye maisha yako unayaishi maisha yasiyotokana na Mungu. Ni agano ambalo limesimama kwenye hilo eneo ambalo linalazimisha, na watu wengi wanalazimishwa kuyaishi maisha ambayo hayatokani na chaguo lao, yanatokana na chaguo la mtu mwingine, yanatokana na chaguo la mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachowapatia haki ni lile agano. Kinachowapatia haki ni lile agano. Na ndio maana shetani anaandaa ugonjwa kuzimu, Anauleta kwa wenye mwili ambao hawajachagua ugonjwa, na anauingiza kwenye maisha ya mtu, haijalishi anataka au hataki, lakini ule ugonjwa unaingizwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya lile agano linampatia nafasi kwenye maisha yako, linampatia nafasi kwenye mwili wako. Agano nimekwambia linatawala ulicho nacho chochote, iwe wanyama. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakafuga vyeti, wanaweza wakafanya biashara vyeti. Ni agano linalolazimisha kutoka kwenye hiyo biashara kusiwe na mafanikio, kutoka kwenye hiyo biashara kusiwe kuna maendeleo, kutoka kwenye hiyo biashara shetani ameingia ubia. Agano ni nguvu inayomuingiza usiyemjua kwenye nafasi yako. Agano ni nguvu inayoweza kumuingiza usiyemtaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo kuna wengine wanaenda kuzimu kufanya agano, wanafanya agano na shetani ili nini? Wapate kibali cha kuja kuitawala biashara yako, wapate kibali cha kuja kuitawala ndoa yako, wapate kibali cha kuja kuitawala familia yako, wapate kibali cha kuja kuitawala nyumba yako, lakini wapate kibali cha wewe kuwa chini yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta nguvu. Agano ni nguvu inayoweza kukuingiza kwa asiye kukubali, au agano ni nguvu inayokuweka juu ya asiye na agano, inayokufanya umtawale asiye na agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma haraka haraka, nilisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 9, afu nitakupeleka nakotaka kukupeleka. Mwanzo 9, ngoja nisome kidogo, usimamie pale ujue kitu gani ambacho nilikuwa nakizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikumendie kidogo mshirika wa Jumapili. Unajua kuna wengine washirika wa Jumapili, alafu vile vile hata kwenye mtandao hawafuatilii mahubiri yanayoendelea. Yaani mpaka wasturio wakifungua mtandao wakiwakuta watu wamevaa nguo nusu uchi ndio wanawashangaa. Wakisikia fulani kafumaniwa wanafikiri nani, hao ndio wanawafuatilia sana, hawafuatilii mpango wa Mungu. Wao wapendwa wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilianzia mstari ule wa 8 anaposema Mungu akamwambia Nuhu, wanawe na wanawe pamoja naye, akasema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu, baada yenu. Angalia, nalithibitisha agano langu tena na uzao wenu baada yenu. Mstari wa 10 anasema tena na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi. Angalia kitu ambacho anazungumza. Agano, angalia linavyoweza kutawala. Asema nalithibitisha agano langu pamoja nanyi, lakini tena na kile kiumbe kilicho pamoja nanyi. Kwa hiyo ukiingia agano na Mungu, hata kama una chawa, chawa imeingia agano. Bwana Yesu asifiwe. Imradi umefuga chawa, hiyo chawa ipo kwenye hilo agano. Kwa hiyo itatawaliwa na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Umefuga simbilisi, hiyo simbilisi yupo kwenye agano. Umefuga kuku, huyo kuku yupo kwenye agano, hayuko nje ya agano. Na ndio maana sema nami nalithibitisha agano lenu, agano langu nanyi, tena na watoto wenu, tena na wale baada yenu. Maana mkitoka ninyi wanaokuja wanaingia kwenye hilo agano, haijalishi wanalikubali au hawalikubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nilikwambia, niliwahi kukuambia nikasema mimi nipo kwenye huduma hivi, lakini sijui kabila yupi ambaye anawahi kuwa mchungaji kwenye maisha yangu ninapotangia nimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tangia kichwa kimepata akili sijawahi kumuona, lakini inawezekana alikuwepo mmoja ambaye alikuwa na agano na Mungu, lakini ile agano kwa kuwa ilitawali kizazi kimoja, wanaweza wakapoteana hapa katikati, lakini ujue kutoka kwenye huo mzizi kuna mmoja atakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako lazima uelewe, haipotei bure. Unapoweka agano na Mungu, Mungu anaendelea kufuatilia uzao wako, na ndio maana shetani anaendelea kufuatilia vizazi vya watu wengi, ni kwa sababu wazazi wao au babu zao kwenye hizo familia au kwenye hizo koo walifanya agano na shetani. Na ndio maana watu wakaona mtoto huyo amezaliwa hajachanjwa chale, Nisaidie mimi, nisikie mimi. Walienda kumwita Mungu wakasema, ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, tusikie. Kwa nini walisema tusikie? Walirudi kwa Mungu aliyefanya nao agano. Lile agano linawarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Lile agano linawapeleka kule aliko Mungu wa kuwatetea, kule aliko Mungu wa kuwashindia, kule aliko Mungu wa kuwaongoza, kule aliko Mungu wa kuwatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wanaweza wakawa wametawaliwa na adui zao, ni kweli wanaweza wakawa wamemilikiwa na adui zao. Wanaporudi kwenye agano, wanamrudisha Mungu mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, agano ni nguvu inayokufanya uwepo ulipo na uwepo usipo. Kuna wengine nawachanganya. Nimesema hivi, agano ni nguvu inayokufanya uwepo ulipo na uwepo walipo wanaokuhusu. Popote alipo anayekuhusu wewe upo. Popote alipo aliye upande wako wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukawa unaishi Iringa lakini unaishi Mwanza. Unaweza ukawa unaishi Iringa lakini unaishi Arusha. Unaweza unaishi Iringa lakini unaishi Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu huko kuna watu ambao wameunganika na agano lililonalo. Sikiliza. Ibrahimu bado anazaa mpaka leo. Kinachompatia haki ni lile agano. Anasema nao utakuwa baba wa vizazi vingi, sio kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha yangu mimi Ibrahimu bado anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yangu mimi Ibrahimu bado yupo. Kinachomleta kwenye maisha yangu ni agano. Agano ni nguvu inayomfanya awepo mahali ambapo yupo anayepita kwenye njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tukisoma yanasema shetani amefungwa kule kuzimu. Kwa nini duniani tunamkemea shetani? Kwa sababu kuna watu waliofanya nao agano. Kwa hiyo yupo anaishi kupitia watu aliofanya nao agano. Yupo duniani kupitia watu, na ndio maana maandiko yanasema alishuka mpaka pande za chini, akamnyang'anya shetani ufunguo akamfunga. Kwa hiyo kakaa kule ndani. Na kama kakaa kule ndani, okay, kwa nini huku duniani tunasema shetani toka? Tunasema toka kwa sababu ya agano. Wapo wanaokuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma umekuwa nani? Okay, maandiko yanasema hivi, Yesu ameketi mbinguni mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Lakini hapo hapo anasema palipo na wawili au watatu kwa jina langu, nami nipo kati yao. Anasema ameketi mbinguni kwa Baba akituombea. Kule yuko anaomba, lakini huku yuko tena anatoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Huku yuko anafukuza magonjwa. Agano linampatia haki awepo mbinguni, lakini pia awepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninapozungumza kwa habari ya kufanya agano na Mungu, maana ni nafasi itakayokufanya uenee. Aserakashina kataya kusa brakate. Sijajua kama naelewa ninachokitafuta. Alimeshe pite paha. Angalia, ninachokitafuta ni kuhakikisha unaenea. Haubaki kwenye mtaa wako peke yake, haubaki kwenye mkoa wako peke yake. Maandiko yanasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wa kwetu, akatawale vyote. Kama ni kwa mfano wa Mungu, Mungu ameenea duniani kote, Mungu ameenea ulimwenguni kote, hajabakia kwenye mtaa mmoja au kwenye kata moja. Popote aliko naye mguso na Mungu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote walipokusanyika wawili au watatu, na Yesu yuko hapo. Kwa hiyo hapa Iringa yupo, Mwanza yupo, Mbeya yupo, Kigoma yupo, kila mtaa na kila kanisa ambako wanamwabudu katika roho na kweli yupo. Kinachomfanya anaweza kukaa kwa hao wote, agano. Bwana Yesu asifiwe. Agano linakupatia haki kuishi kwa watu wote unaowataka kuishi nao, sio wanaotaka wao. Hujanielewa. Nimesema hivi, agano linakupatia haki Ya kuishi kwa watu wowote unaowataka, sio wanaotaka wao, sio kwa namna wanayotaka wao, ila kwa namna unayotaka wewe. Na ndio maana kama huelewi, ukikutana na Paulo muulize, alikuwa anatafuta kuliharibu kanisa na alikuwa hamtaki Yesu. Lakini kwa nini Yesu aliingia kwa mtu ambaye hana agano naye? Alipofika pale akamtia na upofu. Kwa nini? Kwa sababu alimtaka. Sio Sauli alikuwa anamtaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maagano haya, kama mtu alifanya agano kuzimu, anaweza akaingia kwenye maisha yako kwa sababu anakutaka. Kama hauna agano na Mungu, ukikosa agano na Mungu, huyu mwenye agano na Ibilisi anaweza akaingia kwenye maisha yako. Haijalishi unamtaka au hamtaki, haijalishi umemkubali au hamkubali, haijalishi anakudai au hakudai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachompatia haki ya maisha ya kwako kuwa yake ni lile agano. Oh, nisikilize. Yesu anatawala kwa agano jipya. Mungu Baba alitawala kwa agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote maagano yalikuwa yanatoa haki ya kutawalika, lakini kuwafanya waende wanaoenenda chini yako kwa sheria zako. Agano ni utaratibu wa kimaisha unayetengenezwa na mwenye hilo agano. Kwa hiyo wana wa Mungu, ukifanya agano na Mungu lazima ukubali kuishi chini ya maongozi ya Mungu. Kama hutaweza kuishi chini ya maongozi ya Mungu, agano lako na Mungu limevunjika. Kwa hiyo ukipigwa na kinyamkela, nyamaza kimya. Sema ni ujinga wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni uzembe wangu. Ukipigwa mshale na ibilisi, sema ni uzembe wangu. Kwa sababu ukishakuwa unatembea kwenye agano, wewe ni zaidi ya mishale ya waovu. Na ndio maana maandiko yanasema ili mpate kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Aha. Ili ukishatembea kwenye agano unakuwa na nguvu zaidi ya waovu. Ukishatembea kwenye agano unakuwa na mamlaka zaidi ya waovu. Nisikilize. Na ndio maana Yesu alipokuja wao walikuwa waponye watu siku ya Sabato. Yesu alipoingia siku ya Sabato watu walipona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hakutembea kwenye agano la kwao la kale. Alitembea kwenye agano jipya. Hakutembea kwenye mawazo ya kwao ya kwanza. Alitembea kwenye mawazo aliyokuwa nayo, ili lile agano la kwanza aweze kulikamilisha. Ayumeshika ya baha. Yeyabaha awoti geseba ikomasia nesha pahaka. Ninachotaka uweze kukiona hapa, Yesu amekuja na agano jipya. Lile agano jipya anasema sikuja kuitambua torati bali kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye agano jipya, maanake yako maisha ambayo hayawezekana kwenye kizazi chako, ili uyafanye yawezekane. Hauko uchumi ambao haukuwezekana kwenye ukoo wako, ili uweze kufanya uwezekane. Yako matendo ambayo hayajawahi kuonekana, ili yaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu saidia. Hebu shika kichwa chako. Shika kichwa chako. Ninachokuambia ni cha msingi. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, fungua ufahamu wangu. Fungua ufahamu wangu. Fungua ufahamu wangu. Nipate kujua. Nipate kuelewa. Nipate kuelewa maandiko yako. Nipate kuelewa neno la kwako. Nipate kuelewa maagizo yako. Nipate kuelewa yale makusudi yaliyounganika na lile neno unalosema na mimi. Unalosema na mimi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu uwe tayari kupokea. Uwe tayari kupokea. Uwe tayari kupokea. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen. Sasa angalia Yesu anakuja akiwa anakuta kuna mipaka ambayo agano lililopo limewekea mipaka. Agano lililokuwepo limewekea mipaka. Kama mtu anakufa siku ya Sabato wanamwacha afe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anateseka siku ya Sabato wanamwacha ateseke. Lakini alipokuja na hii agano, wakamwambia kwa nini unaponya siku ya Sabato? Yesu akasema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao walifuata Sabato inavyotaka, hawakujua kilichoko ndani ya hiyo agano. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo leo kuna watu wengi hawaelewi kilichoko ndani ya agano jipya. Mungu leo akikuponya anakuambia hao mafrimaso. Mungu leo akikuponya anakuambia una pete za Kinigeria. Mungu leo akikusaidia wanasema mnafuata ishara. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna agano ambalo halikutembea na ishara. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Kutoka anasema na hii ndiyo ishara ya agano. Ishara ya agano. Hapo hapo kwenye Mwanzo ukiendelea hapo mbele anasema na hii ndio ishara ya agano. Ninaweka upinde wa mvua kati yangu. Agano ni nguvu inayokukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuyaishi uliyoyasema, usitoke nje ya ulichokisema. Kuyaishi uliyoyakubali, usitoke nje ya ulichokikubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema naweka agano kati yangu mimi na ninyi, lakini na uzao wenu na watakao kuwepo baada yenu. Baadaye. Kwa unachokitenda leo kanisa hakijakamata watoto wako peke yake, hakijakamata maisha yako peke yake, kimekamata mpaka maisha ya vizazi vinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa mpo? Kanisa mpo? Kanisa mpo? Aha, ngoja niseme. Agano ni ukomo wa maisha yasiyofaa yaliyokuwepo. Kwa hiyo ninapokueleza kwa habari ya agano, manake kwa wale wanaotaka kukomesha maisha yale yaliyokuwepo ya uonevu, yale maisha ya magonjwa, yale maisha ya umaskini, wanaweza ukanielewa vizuri. Na ndio maana Yesu alipokuja ikawa ukomo wa watu kuingia kwenye ibada wasipone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko Yesu alipoingia na agano lake, ikawa mwisho wa watu kupigwa mawe. Wanapotenda dhambi, watu wanapigwa na watenda dhambi wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watenda dhambi hao hao wanakugonga mawe, wakati na wao jana walifanya tendo hilo hilo, wao juzi walifanya tendo hilo hilo. Yesu alipokuja wakasema Torati ya Musa inatuamuru tupige mtu huyu kwa mawe mpaka afe. Yesu akasema ambaye hajawahi kufanya hivi au wa kwanza kumgonga mawe. Agano linafanya kuwa mwisho wa kuongozwa na mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Agano ni ukomo wa jambo fulani lililo ovu. Agano ni nguvu inayokupatia nafasi ya kuyatimiza ambayo baba zako hawakuweza kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Waliyasikia kwa maneno, waliyasikia kwa maneno, lakini hawakuyaona. Na ndio maana Yesu alipokuja akasema, manabii wengi walitamani kuyasikia mnayoyasikia, walitamani kuyaona mnayoyaona, lakini hawakuyaona, waliishia kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Walitafuta sana kujua, lakini hawakujua. Yako mambo ambayo ndugu zako hawakujua, wewe utayajua. Yako mambo ambayo waliotangulia kuokoka hawakuyaelewa, wewe utayaelewa. Bwana yafunue kwa jina la Yesu. Neema ya agano jipya iyafunue kwenye maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Agano ni nguvu inayokufanya kuwa zaidi ya waliokuwa kabla yako. Ndio maana Yesu anasema walionitangulia walikuwa wevi na wanyang'anyi. Walipita wapi? Walikuwa kwenye agano hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Waliishi chini ya agano. Agano linakufanya wewe kuwa zaidi ya waliotangulia. Na ndio maana unaweza ukaona kwa nini watu wengi wanahangaika kwenda kuzimu, aidha kufanya agano na shetani. Kufanya agano na shetani, wanachokitafuta ni kuwa zaidi ya wewe uliyetangulia kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, vijana wa mtaani wanasema hivi, ukubwa sio umri, ukubwa ni kipato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa upo kazini muda mrefu, lakini aliyetoka nyuma akawa na kipato kuliko wewe, na ukawa unaenda unasema bwana mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukafokea na kijana kadogo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kamekutangulia. Wewe ulitangulia kwa kuzaliwa, Lakini hukutangulia kufanikiwa. Agano lina nguvu ya kufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anatawala vyote mbinguni na duniani, vitu ambavyo manabii na waliotangulia kabla yake na makuhani waliotangulia kabla yake hawakupewa nafasi ya kutawala mbinguni na duniani. Yesu peke yake kwa lile agano alikuwa na nguvu ya kutawala mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na agano hilo hilo alilonalo, anasema hamjui ya kwamba ninyi ndio ambao mtakwenda kuhukumu ulimwengu na kabila 12 za Israeli. Manake ukisimama kwenye hilo agano, kabila 12 za Israeli zilizogoma kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue lazima zitakuwa chini yako, ujue lazima zitakuwa chini ya mamlaka ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Agano linakupatia haki mahali ambapo hukuwa na haki. Agano linakupatia haki mahali ambapo hukuwa na haki. Na Yesu ana haki kwenye maisha yetu kwa sababu ya lile agano. Na ndio maana anasema ukikubali na kunitii unakula mema ya nchi, ukikataa unaangamizwa, iwe umetaka iwe hautaki. Bwana Yesu asifiwe. Agano ni nguvu inayoweza kukulazimisha kuingia kwenye maisha unayoyataka au usiyoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunapoingia kwenye agano au tunapokuwa na ibada hii ya agano, ni vizuri pia ukawa makini sana, kwa sababu wapo uzima ambao wamekutengenezea namna ya maisha ya kwao ili wewe uyaishi maisha yao, usiishi maisha yako. Agano ni nguvu inayoweza kukufanya uishi kwenye maisha ya mtu mwingine ambayo sio ya kwako. Kwa tunapozungumza kwa habari ya agano, ni kwa habari ya kwenda kuhama kwenye maisha yao na kwenda kwenye maisha yako. Kunafanya wahame kwenye maisha yao, waingie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwafanya watoke walipo, waje ulipo. Na ndio maana wapo waliofanya maagano huko, yale maagano yamewekea mipaka. Kwa hiyo wewe unapokuja na agano, unakuwa na nguvu ya kufungua hiyo mipaka, kwa sababu hiyo mipaka iliwekwa kimaagano na watu wengi wamefungiwa huko, wasimjue Mungu, ni maagano yamewakamata. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, yeyote kwenye ukoo wangu, yeyote kwenye kabila langu, yeyote kwenye nchi hii aliyefungwa kiagano, aliyefungwa kiagano, ninamfungulia, ninamfungulia. Yeyote aliyefungwa kiagano kinyume na haki, kwa jina la Yesu, agano lolote lililowakamata, kuwatengenezea ubaya, kuwaandalia magonjwa, kuwaingiza kwenye maisha yake, kuwaingiza kwenye maisha yake, agano lolote lililofanyika kuzimu, lililofanyika na wachawi, sema ninaliondoa, sema ninaliondoa, sema ninaondoa hiyo mipaka kwa ndugu zangu, kwa watoto wangu, kwa wanaonihusu, kwa niliosoma nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Agano ni nguvu inayokuwekea mipaka ya kiuchumi na ya kielimu. Unaweza kuwa unatamani sana kusoma, unabidii sana kusoma, lakini hauwezi kufaulu kwa sababu agano la kwenu halitaki msome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Au unaweza ukawa hauelewi, mimi naelewa. Kuna baadhi ya vitu navielewa. Kwa mfano kwenye ukoo wetu sisi, agano lililokuwepo lilikuwa litaki watoto wa kike wasome. Halitaki watoto wa kike wasome. Na wengi watoto wa kike darasani ni watu wa kufelifeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nawadhalilisha, lakini nasema ukweli, kwa sababu ndio agano. Ukiangalia kutoka kwa babu, mtoto wa kwanza kupelekwa shule wa kike, wa pili kupelekwa shule, wa tatu kupelekwa shule.